Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amekuwa ni mengi kwa Elizabeth Michael. Baada ya Elizabeth Michael watu kuwa wamemshambulia kwamba mume wake kapata ajali Majizo, lakini Elizabeth Michael anaonekana hajali, yeye yuko busy na biashara, kuposti biashara. Sasa huyu hapa anasema kwamba benki yetu imepona dada Elizabeth Michael, usinichambe, nina mimba changa mwenzio. Huyu anasema kwamba mbona unajihami ila Diana una matatizo wewe. Kwa sababu kwamba Mungu akulinde wewe na familia yako yote, amen. Huyu akasema so strong woman, keep it up. Huyu anasema kwamba I love you Elizabeth Michael kwenye na kila kitu kitakuwa sawa. Huyu anasema kwamba nasemaje? Anasema kwamba Watanzania tupunguzeni chuki kwa wenzetu waliofanikiwa. Ukipitia comment ni wazi kabisa tumefikia pabaya sana. Huyu anasema kwamba nimefurahi sana kuona hii post kipenzi imejibu hofu yangu. So huyu hapa alikuwa anadhania kwamba labda Majizo amepatwa na kitu kibaya, lakini Elizabeth Michael kupost hiyo post anasema angalau moyo wake umekuwa sawa. Huyu akaja akasema kwamba nakuombea sana na shetani ashindwe, amina. Huyu akaja akasema be strong girl. Huyu anasema ATM ya dogo ipo vizuri ndio maana yuko job. Huyu akaja akasema kwamba Mungu ailinde familia yako Lulu. Huyu anasema kwamba Mungu akulinde sana wewe na familia yako, shetani akae mbali. Jamani akuacha kabisa. Huyu anasema kwamba strong woman na kukubali sana dada Elizabeth Michael, Mungu aendelee kukutunza na familia yako. Huyu anasema mwacheni afanye kazi mdogo wangu, kitaalam tunaita new life without husband. Huyu anasema kwamba woman of God, negativity is not your line of focus for now. It shall be well in Jesus mighty name. Joshua 1 verse 1 onwards. Huyu anasema kwamba ATM ya Elizabeth Michael inaendelea vizuri, kwa nini asijiposti anafurahia? Huyu akaja akasema kwamba mtu ni mpendaye. Huyu anasema kwamba may all time best of the best, Mungu akulinde wewe na familia yako. Mwambie mume wako aachane na mambo ya siasa, arizike na pesa zake za jasho lake. Ona sasa bado kidogo tu ungebaki mjane. Angalia bado ni mdogo, angali bado ni mdogo. Haya ni mapito tu. Mungu akuepushe. Huyu anasema Elizabeth Michael anakupenda sana wewe na familia yako. Mungu yuko pamoja na wewe. Jamani, mnaomlaumu kumbukeni hiyo ni kazi aliyoposti. Kumbuka na mkataba na kazi za watu, so lazima posti. Anasema hapo yupo kazini. Huyu anasema kwamba mumeo yupo hoi huko alafu wewe unaposti biashara. Huyu anasema kwamba kumbe hizo products ni affordable kabisa. Hoi. Huyu anasema kwamba photographer hajaonesha product, amekuonesha wewe. Pia anasema kwamba tajiri anaendeleaje? Huyu anasema kwamba kama umewahi kumuuguza mtu alopata ajali basi utaelewa. Pole mwa Elizabeth Michael, Mungu atamponya. Huyu anasema kwamba na hii ndiyo nguvu Mungu anayowapa watu wake. Wakati ninyi mnawaza kilichotokea, yeye yupo katika kutolikiri na kuliombea. Kutolikiri na kuliombea. Mungu yupo nani? Mungu yupo na familia yako na mmeshinda. Majaribu ni mtihani, utashinda. Sale sana. Mungu wangu ninayekuabudu Mungu wangu ninayemwabudu akulinda wewe na familia yako. Amen. So hizo ni baadhi ya maoni ya watu. Niambie hapo kwenye comment section unasemaje kuhusiana na hizo.